Wametoa Edwin Sifuna kwa ile committee, tutakuwa kwa barabara peacefully. Gladys Wanga, hata mfukuze Sifuna, mnamjenga tu kwa kisiasa. Yesu lawyer, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Mr. Speaker, mimi ndio ambassador Kenya and abroad, bunge la wananchi. Asante. Sasa Waluhya wanaongea, Wajaluo wanaangalia. Asante sana. Oh, mada ya kwanza, Mr. Speaker.
Mpaka lazima unione.
Hey, hii kamba ndio sijui itaninyonga, hebu angalia. Mr. Speaker, mada ya kwanza, sisi kama watu opposition tunapanga kuenda sio Kisii, hii mambo ya kukumbuka wenye waliokufa. Tena hiyo tarehe 24 tunaomba serikali ya William Ruto, tunataka ulinzi vizuri vile unalindwa hata wewe. Tutakuwa kwa barabara tunaimba tu hizi manyimbo za Kenya na tumebeba hii bendera ya Kenya kwa sababu tunakumbuka waliokufa, waliopigania nchi yetu ya Kenya, kwa sababu without hao waliokufa Wandayi angepata kazi, without hao wa vijana huyu Mbadi mwenye anakimbia na ndege angepata kazi, without hao vijana huyu Oparanya mwenye anasema mbwekse mbwekse angepata kazi. Sasa sisi tunapanga kuenda kwa kumbuka, tutakuwa kwa barabara peacefully na mimi ndio nitakuwa mbele. Mr. Speaker, naomba serikali leta mapolisi tutembee nao kwa barabara. Asante. Ya pili, Mr. Speaker, leo kuna kitu nimeona nikastuka. Oburu Odinga ameamua hii ODM ya ndugu yake ibaki ya Kisumu na Homa Bay. Leo wametoa Edwin Sifuna kwa ile committee kwa sababu Edwin alifanya Wanga alisweat na huko nini, sitaki kuongea hapo. Wanga alisweat. Mr. Speaker, kuna vile choo unajenga na 500,000 na Wakenya wanateseka. Choo unajenga na 500,000. Mr. Speaker, hata hapa Jacaranda kuna watu wengine stahili washikwe, walikula hiyo pesa, wanatumiwa na wanapiga kelele hapa Jacaranda na wanakula pesa ya choo ya Homa Bay. Unaona hiyo maneno? Wenye wanapigaga hapa ati oh, Wanga Wanga, kumbe wanakula pesa ya choo ya Homa Bay. Mimi naambia Gladys Wanga, hata mfukuze Sifuna, mnamjenga tu kwa kisiasa, mnamjenga. Na tena saa hii yeye bado ni secretary wa ODM kwa sababu kamiti ya Raila Amolo Odinga ndio ilimweka kwa hiyo kiti. Hata mkimweka chini, wewe unajua saa hii ndugu yetu, kijana yetu Oburu, hao watu wanakufinya kama remote, umemfukuza, hatujakataa, lakini Sifuna ndio saa hii tunamuona hapa Kenya, na saa hii anaongozwa na party leader wetu James Bob Aggrey Orengo, anamnyorosha vizuri Sifuna saa hii kwa imara, kwa imara. Naona hawa Bukusu hao na Waluhya wengine wataki kusupport Sifuna. Hawa Bukusu na Waluhya wanasema ati Sifuna hana pesa. Wewe ndio unajua kama hana pesa ama ako nayo.
Acha wewe ndio unauchukia Sifuna.
Wewe enda uoge urudi hapa. Enda uoge. Joey! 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 Asante. Mr. Speaker,
Order, members.
Joey! Joey!
We, Bukusu, you'll go out. This is the last one.
Kwa sawa, wametusi Bukusu mwenzake.
Kwa hiyo Bukusu.
Unataka usipike. Na unataka usipike. Uko bias, unataka usipike. Wewe, measure your words.
Order.
Your words are very tough. We don't want that one. Usipige pia usifinye hivyo.
Sasa wewe unagombana
We don't want that one. We don't want that. That is very wrong.
Tunakuitia mjukuu.
Wewe, simama na wewe, measure your words.
Order, members. I will give you time.
I will not, but don't measure your words.
Asante.
Order.
Asante. Asante sana Mr. Speaker. Nasema ya kwamba
Songa songa please.
Speaker na kungoja.
We, kwa sababu ya seriousness ya bunge sitaki hiyo kelele bwana. Sawa. Ah, endelea.
Nasema hivi, Oburu umemfukuza, umemtoa kwa komiti, lakini sisi timu Linda Wananchi tuko imara na tunasonga na yeye kwa sababu yeye ndio general ya ODM Edwin Sifuna, na tuko na yeye na tuko mbele. Mimi najua Oburu ni senator wa Siaya na ndugu yangu, raundi utaanguka, utapita, unaanguka, unaanguka. Niende ya mwisho bado si walikuwa na heckle bwana, walikuwa na heckle.
Mimi najua cha inafanya. Sasa
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Mwingine anauliza ati mwingine aliiba pesa akakaa naye kwa nyumba ati Edwin Sifuna angetetea. Bwana, wenye wanatoka huku chini, huyu ndugu ya Kindiki, kichwa yako imeruka. Asante.